Tu ni kutii na kuamini. Ndio maana Paulo aliuliza pale kwamba je, mliamini mliposikia habari ya Roho Mtakatifu? Akasema wala hatujawahi kusikia. Sogea kwangu. Hebu tuache kitambaa. Hata kama hujasuka ondoa tu. Hamna mtu anaangalia hapo umesuka. Kwani mna shida na yeye? Sawa kabisa. Nyanyua mikono. Nyanyua mikono yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaachilia moto kwenye utosi wake kama ishara ya kuamuru Roho Mtakatifu aliyokamatwa ndani yake. Huyo roho nambadilisha sasa auwe hicho kitu. Na msimpindue. Hivyo hawezi kupona, wewe mrudishie hivyo hivyo. Funike huko unakotaka kumfunika. Mnafanya nini kwenye huu mwili? Mmetumwa kwa kazi gani? Nyosha mkono. Sema moto! Msaidieni basi wanaume mmekaa. Atamuumiza huyo mama. Angalia, angalia. Tunataka kujua umetumwa kwa kazi gani? Sikiliza. Hapa sio baa. Sikiliza, halo. Sio baa. Msogeze hapa. Nauliza mmetumwa kwa kazi gani? Eh? Eh? Jamani, huyu jamaa hiki amepeleka wapi? Nasema mmetumwa kwa kazi gani? Au tukuue? Achia tena moto. Unajua na wewe ni mtumishi wa Mungu, sema moto! Sema moto! Mnyanyue. Hata ukilia baba, mama amefunguliwa. Eti mmetumwa kwa kazi gani huku ndani? Kuua. Eh? Ndio mnamzuia Roho wake Mtakatifu asifanye kazi. Eh? Sasa mnataka kufa, mnataka kuondoka. Simamisha mwili. Haya. Simamisha mwili. Simamisha mwili vizuri. Nauliza, mnataka kufa, mnataka kuondoka? Eh? Eh?
Kuondoka ni pagumu.
Kuondoka ni pagumu kabisa. Amesema kuondoka eti ni pagumu. Hebu achieni moto tena. Tena! Achia tena moto! Achia tena moto! Achia tena moto! Haya, bado ni pagumu. Utaondoka sasa. Eh? Hebu mwacheni mikono kwanza, akili mwenyewe. Simama mwenyewe, simama vizuri, simama vizuri. Haya, waambie watu bye bye, unaondoka. Geuka kule. Geuka kule bwana wewe. Waambie bye bye, mimi naondoka. Tamka mwenyewe, sema naondoka. Sema sirudii tena. Kaa nyuma. Tamka kwa sauti. Ah.
Naondoka.
Ehe.
Sirudi tena.
Ulikuwa unamshikilia kwa sababu gani?
Lakini kutesa familia.
Ah. Na ndio umefunga baraka zake. Ah. Fungua baraka zake kabla hujaondoka. Fungua. Usipige mtu. Baba mwache, anafungua. Usipige mtu, nimesema fungua baraka zako. Baraka zake. Fungua. Aya, nenda kwa huyu mwanamke ambaye ametumwa. Free. Shwari tu. Free. Uwe huru sasa. Hamna ugumba tena na Bwana amembariki. Sawa. Nendeni, njoo mama. Sikiliza, unajua unateseka lakini hauteseki kwa sababu ni mtu. Unanielewa ninachoongea?
Unateseka kwa sababu kwenu kuna mtu alikuwa mganga wa kienyeji na wewe ndo mtu mmojawapo ambao ulitakiwa kuwa mganga wa kienyeji, na ndio maana unaona hivi vitu, lakini unapomfuata Yesu hivi ndio inasaidia. Hebu tuambie ili watu nao wasisikilize waseme ni unabii wa uongo. Nani alikuwa mganga kwako? Hebu ongea kwenye mic, usiogope. Si ndio kupona? Mwekea mic. Ehe, unasemaje?
Bibi yangu mzaa baba alikuwa mganga kienyeji.
Ndio alikuwa nani? Na wewe ni wa jina yake.
Hata bibi mzaa mama ni mganga.
Hata bibi mzaa mama ni mganga.
Na bibi mzaa mama mimi ndio wa jina lake.
Na
Bibi mzaa mama mimi ndio wa jina lake.
wewe ndio wa jina lake na ni mganga. Ehe. Na ule uganga ambao wewe unatakiwa kuwa mganga. Sasa nikusaidie kitu kimoja, eh? Sawa. Mama, utanunua fruto, eh? Unataka hivi vitu vikuachie kabisa. Kwa sababu ngoja nikuambie, hauwezi kuendelea, hauwezi kufanya chochote kikaweza kufanyika mpaka huyu mtu aondoke. Unanielewa? Utalima bure, utawaza mambo mazuri mbeleni bure. Kwa hiyo ni mpaka ukubali kwenye moyo wako kwamba sasa nimekubali kuachana na huyu shetani. Ukimtamkia kwamba sikutaki, kama ulikuwa kwa mama yangu shauri yako huko, kama ulikuwa wapi shauri yako huko, ndio hii miungu inaweza ikakuachia. Kwa hiyo sio mtu anawaloga, bali ni vile vitu viko kule nyumbani ndio vina pandia pandia, si unaona wewe hutaki. Hivyo ndio vinaenda. Kwa hiyo ukizaa mtoto huyo wa kike, wa kiume, ukizaa wa kike anaenda anaingia, anakaa hapo. Na hata wewe mwenyewe utaangalia tu maisha ya ndugu zako, sio maisha ambayo kusema kwamba wana maisha ya kudokoa dokoa tu hivi kama hivyo wewe. Sio aibu kabisa hii. Unapojitangaza mbele ya Yesu ni kupona. Ni kupona kabisa, sawa? Huyu atakuja kuwa mhubiri mzuri, ni yeye mwenyewe aamue tu kabisa kwamba achana na hivi vitu. Na unaona una irizi, si ndio? Una pembe, lakini unashangaa hiki kitu kinakuwaje? Na kwa nini kila ninachoplani mbele ya safari ya kiendi? Sasa kataa kabisa, ule atanua damu ya Yesu taombea, ukatae kabisa. Maana usipokataa, wako ndugu wengine wataita hili liji lililokuwa ndani yako, wanafanyia kazi, wanatajirika, lakini kwako inakuwa ndio sehemu ya kuja kunyonyea damu. Sawa eh? Ndio. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya nguvu yako na kwa ajili ya uweza wako pia. Namtakasa huyu mama katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa nyama na damu. Pokea nguvu ya Mungu. Unaona, utasikia kama kuna kitu kinakukimbia kwenye mwili. Unaona, angalia. Asante. Utapona kabisa kwa sababu ya maamuzi yako. Patieni Bwana makofi ya shangwe.